Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, watoto tumezaa tunao. Unasikia? Katika watoto ukipata 10 unaweza upate mmoja mwerevu, mwingine sio mwerevu, mwingine muuni, mwingine ndio hivyo hivyo. Katika watoto wote kila mmoja na uruka wake. Mama yake Feisal ni mama mzazi kama mimi mzazi. Lakini masuala ya kazi, usiingilie kazi ya mtoto aliyeenda kusaini mkataba akaajiriwa yeye kama yeye. Mimi mwanangu amesoma, nimewasomesha watoto wangu mpaka vyuo vikuu. Mimi sikufika chuo, unaona? Kasi sijafika chuo, inabidi kitokeo lolote lile, jamani, wewe umefika chuo, si unaelewa 1 2 3, hapa umekwama, tumtafute mtu ambaye amekuzidi elimu, labda akupe ushauri 1 2 3, hata kama sijasoma zaidi, lakini hiki nakielewa 1 2 3, inabidi upite hapa uweze kwenda kule. Sasa mama Feisal ni kama mimi, ningekuwa mimi nisingeweza kwenda moja kwa moja kwa vyombo vya habari, nisingethubutu kuhojiwa hata kidogo. Ningekaa pamoja na mtoto wangu tukajadili, tukishakosa hapa tuanzie wapi? Nafuata viongozi, jamani, huyu ni mwanangu, 1 2 3 1 2 3, kulikoni? Ananiambia 1 2 3, ni kweli uongo? Wale wenyewe wenye mamlaka wataniambia mama, hapa hiki na hiki na hiki na hiki, basi tutakaa. Maana mchele na pumba na chui unaangalia hiki na hiki na hiki, ukikaa sawa unafikiria. Tangia mwanzo alitoka huko huko akaja Singida, ametoka Singida akaja Yanga. Kipindi kile ni bakuunga unga unga unga, mwenye zaala kuunga unga, kaza amekuja, timu ilikuwa bado haijawa sawa. Tunaenda uwanjani tunashika vifua, ukiona mpira unakuja kwenu, nasema Mungu Mungu Mungu, pressure kubwa sana. Lakini saa hizi mashallah, Mwenyezi Mungu amebariki, tumepata viongozi, timu inacheza vizuri na wachezaji ni wazuri. Feisal alipokuwa amefikia pale, shida waliomleta pale klabuni si wapo, angewafuata kila Mwigulu Nchemba. Jamani baba zangu, yani hawaone baba, mimi niko chini ya miguu yenu. 1 2 3 1. Elsa ananifanyia hiki na hiki. Jana nimeshangaa. Anamtaja Elsa ndio mwenye mgogoro naye. Sasa wapi na wapi? Mara siku ile nakula ugali na chumvi. Jana anasema kipindi kile Yanga haina chochote, unaona? Sasa ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo yeye Feisal hana ugogoro na klabu, ana ugogoro na engineer. Sasa ni vitu vile tofauti. Yeye angemfuata engineer, wewe hujaniajiri hapa. Walionileta ni taasisi, sio? Kama taasisi, wewe si viongozi taasisi, inabidi viongozi wote cabinet ile ikae. Jamani tunafanyaje 1 2 3? Huyu mtoto kafanyaje na wewe umemfanyaje? Basi kama yeye anajiona nini? Hapana, sio ustaarabu. Mama kama mama, yeye naye unajua ukiwa na hasira labda unaongea vitu ambavyo vya kupitiliza. Mama alikiuka na yeye mikataba ya mtoto wake. Kwa sasa siwezi kwenda kwa vyombo vya habari mimi nikaongelea masuala ya mtoto.
Pale ndo mama alipokosea.
Ni mama alipokosea pale. Mama angekaa kimya akafuata mmoja baada ya mwingine. Kama una nauli, kama anafanya kazi au amejiajiri, angeomba hata nauli tu basi. Akawafuata viongozi kabisa pale ofisini. Anajua kujieleza, ni mama wa makamu, basi anaongea nao anamuelewa. Lakini kusikiza mtoto upande mmoja ndio kama ya hapa. Mimi nilikuwa sijui kabisa kama Feisal ana tatizo na engineer. Nilikuwa najua labda ni Yanga klabu na yeye mwenyewe labda Mshahara.
Mshahara.
Yeye jana nimesikia vizuri anasema mimi tatizo sio mshahara, tatizo ni engineer. Je, engineer kafanyaje? Ina maana kuna kosa lisilotakiwa kuongea. Kaisha weka kwa vyombo vya habari. Kama kwa vyombo vya habari hatoki moja kwa moja. Engineer kanifanya 1 2 3. Unaona? Eti imekula sijui sukari, mara anasema chips, sijui chips, amekula chips sana sielewi. Kwa sababu tumuogope Mungu, umesikia? Ukiwa mtoto wa Mungu na yeye ni mtoto wa Mungu, yeye ana swali, anakuambia Mwenyezi Mungu 1 2 3. Tumuogope Mungu sana. Uongo hausaidii, unaona? Uongo hausaidii chochote kile. Kwa hiyo Feisal aliteleza. Kuteleza waliomshika masikio. Sidhani kama Feisal umri alikuwa nao mtu amsikize mtu peke yake hivi hivi. Kuna mtu alimshika masikio 1 2 3 1 2 3. Unajua mimi nilikereka siku tunaenda kuangalia mpira Azam na Yanga. Unaona? Tuko kwenye nani pale wanako kunywa bia bia, tunasubiria subiria saa 1, Feisal acheze. Kulikoni? Eti kavunja mkataba. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Mara kaposti barua asanteni Yanga.
Eti, yani hatukupata lakini tukajipa moyo tukasema Mungu huyu huyu Feisal nani? Walikuwepo akina Haruna Niyonzima akina nani wameondoka, lakini na yeye mwache aende, lakini sisi tukomae kupambana. Tukacheza mpira, Azam wakatufunga, tukarejesha, wakatufunga, tukarejesha, mwisho wa siku tukafunga, tukashinda, tukashukuru Mwenyezi Mungu. Tena tulitoka mimi nikiwa nikasema bila Feisal Yanga inaweza, unaona? Tukarudi zetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumeingia makundi tumetoboa. Robo tumetoboa, nusu fainali tumetoboa. Kwani tusitoboe na fainali? Kupoteza hapa sio kupoteza mchezo mzima. Fainali inaenda kuchezeka kesho. Kesho ndo fainali. Unaona, kesho ndo fainali. Watu wanacheza kombe la dunia, akina Mbappe, akina nani? Wakawa washindi wa pili. Pata mshindi wa pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeheshimisha taifa mpaka na ndege yetu wanaitangaza Tanzania. Ndege imetoka Tanzania, wengine hawajui Tanzania. Wamekiona ndege na bendera, ni wa Tanzania. Sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na rais Mungu amuongezee, anapenda michezo, ametuheshimisha nchi yetu. Basi kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swala la FEISAL siwaumize watu vichwa. FEISAL, mimi sijui kusoma Kiingereza, sio? Naitwa eti njoo saini mkataba. Hivi hapa nitaona 2 years, sio? 3 years. Sijui kwamba ni miaka 2 au mitatu kweli. Mimi naenda kusaini eti nadhani miaka 2 na kusoma ajui kweli? Haiwezekani. Huo ni uongo, uongo ambao hauna vina. Unaona? Hujui kusoma lakini tarakimu naziona. Mikataba Tanzania yote hata ukienda mahakamani milioni hati miliki zimeandikwa Kiingereza, unaona? Hivi ina maana napewa hati miliki ya kwangu mwenyewe, sijui kusoma Kiingereza, naifanyaje? Unaondoka nayo, utajua na miliki miaka mingapi? Hujui. Lakini watu kuna wasomi. FEISAL sio mtoto. Angekuja akaambia wenzake hataki na mali. Yesu anafundisha Kiswahili. Jamani, mimi mkataba wangu 1 2 3. Vilivyoandikwa sielewi, naomba wewe kama rafiki yangu nisaidie. Wangemsaidia au amfuate kocha wake, jamani 1 2 3, lakini mimi kichwa ti nimetangaziwa milioni 100. Milioni 100 nikitangaziwa ni nyingi, lakini inanipa kiburi, kumbe mwisho wake nakuja kuumia mimi mwenyewe. Mudathir alikosa goli. Aziz Ki alipiga shuti likagonga mwamba likatoka nje. Basi tulikuwa na uwezo wa kupata magoli hata matatu. Naona hata goli walilosawazisha lile wao wenyewe ilikuwa goli kala la kuotea otea, ni Madi Ala alionyesha mkono. Lakini kwa vile VAR sio aliangalia VAR kwamba ni goli, basi hamna jinsi. Lakini tuna uhakika Mwenyezi Mungu awaamshe salama, wape nguvu, wawe timamu kabisa katika mwili na akili, watapambania nembo ya Yanga, tapata matokeo yaliyo mazuri.
Sawa. Mama, wewe wachezaji wa Yanga unawafahamu vizuri?
Nawafahamu vizuri.
Mathalani nikajaribu kukuuliza ulitamani kikosi kiweje ambacho wewe unaamini kwa kikosi hiki Mwarabu atoki, ataeleza kwa nini Dar es Salaam alitufunga.
Yaani kwa ujumla wachezaji wote ni wazuri. Akianza Mayele, Diarra na
Tuanzie chini. Hiyo itakuwa shida kwako wewe?
Yaani mimi hata nikivuruga vuruga wote ni wachezaji wote, ili mradi tuanze Diarra, anakuja Mayele, hata Msonda, unaona?
Sawa, tuanzie Diarra golikipa. Mayele namba 9. Msonda winga.
Mzize na yeye anacheza na kubalika kwa mchezo huo unamuhusu. Faridi Musa unamuhusu.
Faridi Musa.
Ehe. Nani Morrison ni mzuri sana, lakini Morrison aingie kipindi cha pili kwa sababu Morrison ikaa chini anasoma wachezaji wanavyocheza.
Morrison kwako vipi?
Akishaingia akichukua maelekezo ya kocha, anaingia anabadilisha mchezo na mchezo unaona unabadilika haraka haraka. Kama juzi alivyoingia mchezo ulibadilika. Mvua ilikuwa nyingi, wachezaji wameshaloa sana, wamechoka. Maana mvua inakupiga, msikia miguu yote inaishia nguvu. Lakini Morrison alivyoingia alikuwa ameshasoma mchezo alivyokaa pale benchi. Kaenda kubadilisha mchezo, Mungu akajalia, akapiga pasi, Mdaza akapokea, akampa Mayele. Goli la Mayele ni nzuri sana. Hatukutegemea kama tutapata goli la haraka haraka vile na dakika za mwisho mwishoni. Tutakiwa tupate lingine, basi tu Mungu mwenyewe hajatuandikia. Tulizidiwa kimbinu, sio kimchezo. Kimbinu tulizidiwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tunapokwenda huko kwao, mechi ni kesho saa 4 ya usiku. Maana kwa saa 4 kule saa 2 kama sikosei. Mungu atatupigania, atatupambania, ataweza kupata ushindi zaidi na zaidi.
Sawa, mnakwenda kucheza kwenye uwanja ugenini, uwanja ambao Watanzania ni wachache kuliko Waarabu. Kwa zile kelele, unaamini mchezo utakuwa mrahisi kweli kwenu?
Ya unajua nini? Mpira kama mpira. Hapa tunapata matokeo ni mazuri lakini sio mazuri zaidi kama nje. Hapa mashabiki si wengi. Wanashangilia, mtu akishika mpira vibaya anatukana matusi, wanafanyaje, lakini kule nje mashabiki ni wachache. Wao wenzao ni wengi sana, vuvuzela watapiga nyingi, lakini akili ya Watanzania wachezaji wa Yanga itakuwa ni moja. Hapa tunatakiwa tupambane kufa na kupona, tupate magoli mawili au na ziada yake tuchukue kombe. Ndio muhimu. Tumaki cha kupoteza hakipo. Hata kama mtu aniuze Yanga na wadai nini? Siwezi nikadai chochote Yanga kwa sababu tuliingia makundi. Oh, makundi ya mtoki Mungu akatujalia. Oh, robo wafiki, tumefika mara oh.
Kama mlibahatisha hivi.
So, malengo yetu ni kufika robo. Mungu akatupigania tukapita robo. Tumeenda nusu finali, tunamshukuru Mungu, asante. Nusu finali, kwa nini tumefika hapa tufike finali? Finali tumefika, ndio finali ya kwanza michezo Tanzania, tumepoteza 2-1, lakini kwao Mwenyezi Mungu tu ndio mweza wa yote. Tuamke salama, tushinde salama mpaka lizame, tuangalie hatima yake. Tukikosa kombe, mashallah, Mwenyezi Mungu atupangie hapo hapo, lakini tutapata mshindi wa pili. Hatujapoteza zaidi, hatuna cha kudai wachezaji wala makocha wetu ni wazuri jamani. Tunashukuru Mwenyezi.
Sawa. Sawa, ukiambiwa labda wewe utabiri matokeo au utazame kwa jicho la tatu, unaona Yanga anakwenda kushinda goli ngapi?
Mimi sio mtabiri. Mimi sio mtabiri, lakini wachezaji wetu wanavyojituma kufa na kupona. Tulicheza hapa na Marumo, tukaona Marumo kweli ni wepesi wanakimbia kimbia kama Waarabu nao ni wepesi wanakimbia kimbia. Maana yake mtu anapopiga mpira Mimi naona mchezaji wa Yanga yuko huku nyuma, wao wanakuwa wepesi kuja kublock nafasi, naona. Lakini kwa kesho tulivyocheza maalumu Afrika Kusini, nadhani kesho itakuwa mara mbili zaidi. Tapambana, matokeo tapata mbili na zaidi. Mwenyezi Mungu atatupigania, tapata.
Sawa, tuachane na masuala ya mechi ya kesho, tuzungumze swala la FEISAL. Mama, wewe ni mzazi, bila shaka unafahamu hili ambalo linaendelea, kubwa zaidi malalamiko ama mauzi ama maumivu ambayo yanapitia mama yake FEISAL. Bila shaka wewe ni mzazi na una mtoto, tujaribu kuvaa husika kama ndo mama yake na FEISAL. Unajisikiaje hili linaloendelea? Usiongee kama shabiki wa Yanga, ongea kama mzazi.